Utume kwa 811. Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumeweza kupata wimbo wa kutoka waimbaji ambao wanasema nainua moyo wangu, ambao umeimbwa na Mtakatifu Yosefu Olongo, ambao umetupatia wimbo mtamu kabisa, na bado tunaendelea na mambo ya Majilio tukiangazia kipindi ambacho ni cha maana sana katika liturujia yetu, na ningependa padri aendelee atuongezee sana katika haya mambo ya Majilio, aingie kwa kiundani ili tuweze kuelewa. Jina langu ni Gabriel, nikikukumbusha usisahau, na pia padri aweze kujitambulisha tukiendelea mbele. Karibu padri.
Asante sana. Wakati wa Majilio si wakati wa kuonyesha furaha mingi sana. Kwanza kabisa. Ndio maana sasa lakini una tofauti na wakati wa Kwaresma. Kwa kawaida watu hawatofautishi, lakini kuna tofauti. Kwanza kabisa misa ni kama kawaida Dominika. Mimi Father Peter Ken nikifanya misa wakati huu ni kama kawaida, lakini hamna utukufu, glory hamna. Kwanza kabisa tujue hivyo. Kwa hivyo wakufunzi wetu, wanakwaya wetu, tunapojitayarisha wakati huu hamna utukufu. Baada ya Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, hata ikiwa Dominika. Tukumbuke Dominika kwa Kilatini ni Dies Domini, the day of the Lord. Ndio maana sasa huwa tuna utukufu na vile vile tuna nasadiki, lakini wakati wa Majilio hamna. Na hivyo kwa sababu ya nini? Tukumbuke huu wimbo utukufu juu kwa Mungu ni wimbo ambao wa kuonyesha furaha, na uliimbwa wakati ule Yesu Kristo hasa alipozaliwa, na utukufu ukaonekana umefika. Ndio maana tunasema utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani. Amani nani aliyeleta? Yesu Kristo Na ndio maana sasa tunasema tuna omit wakati huu ili sasa tuweze kuimba vizuri wakati wa Krismasi, ambapo sasa tutasherekea Yesu Mungu ambaye alijifanya mtu.
Yesu mwenyewe. Kabla hatujaendelea kabisa, padri, umetaja kidogo kuhusu Majilio na Kwaresma.
Yes.
Na huwa kuna kukanganya pale katika uimbaji haswa katika liturujia zetu zote mbili hizo. Unapata walimu ni kama inawakanganya kidogo. Tofauti baina ya Majilio na Kwaresma iko wapi?
Sawa. Majilio kwa lugha ambayo inajulikana ni Advent, kutoka kwa jina la Kilatini Adventus, coming.
Coming.
Na ndio maana tumeanza na nyimbo kama Utujie Masia wetu. Ni Masia anayekuja kwetu kutukumbusha tu, kwa sababu si saa hii anaja. Alikuja miaka iliyopita mingi sana, lakini tunajikumbusha tu kwa sababu kuna ile siku ya kiyama ya mwisho ambapo pia wewe na mimi hatujui siku zetu. Na kwa hivyo sasa kipindi cha Majilio ni kipindi kinachoasha in kipindi cha Krismasi. Kwa hivyo kuna tofauti. Sasa tukienda kwa Kwaresma, Kwaresma ni wakati sasa tunaanza na Mtakatifu Yoeli. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi. Mtakatifu Yoeli anaanza wakati wa Ash Wednesday kutuambia turarue mioyo yetu na ili sasa tuweze kuunganika na Yesu Kristo katika mateso yake, na ili sasa wakati wa ufufuo tuimbe haleluya, amefufuka.
Tumrudie.
Kwa hivyo kuna tofauti mingi sana, hata nyimbo ni tofauti sana. Wakati wa Majilio we usher in Christmas. Wakati wa Kwaresma ama Lent we usher in Pascha. Kwa hivyo kuna tofauti, ni vile tu mavazi ni yale yale tu, urujani, purple.
Okay.
Lakini kuna tofauti kali sana.
Na nyimbo zipi huwa zinajaribu kutolewa pale? Kwa sababu kwa Majilio umesema utukufu haipo.
Haipo, lakini haleluya ipo.
Aha.
Lakini tukienda kwa wakati wa Kwaresma hamna utukufu na hamna haleluya.
Haleluya.
Wakati ikifika tutaona kama nyimbo neno hili ni neno la kweli, tena jema neno hiyo. Lakini sasa wakati wa majilio mnaweza tuimba haleluya, kwa sababu si eti kwa sababu eti ni wakati wa majilio sasa hamna haleluya, hamna nini. Hiyo ni lazima tuzingatie. Kunayo haleluya, wakati hamna haleluya kabisa ni wakati wa Kwaresma. Yeah. Na msema kweli yako hapa na ni lazima tujue hivyo. Ukitaka hii ndio inaitwa ordo. Ordo hii ndio inatuongoza katika kanisa letu. Ndio maana hata mie kama padre siwezi acha nyuma, kwa sababu inakuelezea. Hata walimu wa muziki nyinyi mnahitaji, na kila mtu awe na nakala yake, si pesa mingi sana.
Tunahitaji kuwa naye.
Lakini shida nyinyi ya watu wa kwaya ni eti hamna pesa kila wakati, lakini mnastahili kuwa nayo.
Basi mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwalimu sasa umeweza kuelezewa ni nini unahitaji kununua. Ununue hichi kitabu. Lazima ukuwe na kopi yako ili uweze kuongoza wanakwaya vizuri, kwa sababu tunasaidiana na padri sana katika kuongoza liturujia. Lakini ningependa sasa aweze kuendelea kabisa, tuende mbele katika haya mambo ya majilio, kwa sababu ulikuwa umeguzia kidogo, sasa ingia ndani kabisa tuweze kuelewa.
Yeah. Sawa. Kwanza kabisa nimesema si wakati wa huzuni. Of course, wakati mama ni mjamzito huwezi kuwa na huzuni, unastahili kuwa na furaha kwa sababu kunaye mgeni ambaye tunatarajia. Kwa hivyo ndio maana nimesema wakati wa majilio si eti ni wakati wa kuanza kulia na kuomboleza. In fact, wimbo ambao unafaa wakati huu sana ni kesheni kila wakati, kila wakati mpate kuokoka, kwa sababu tuna usher in Krismasi ambapo sasa ni Mungu ambaye alijifanya mtu kwa sababu ya ukombozi. Kwa hivyo tukeshe, lakini si kwa machozi, hapana, ni kwa furaha tu. Ndio maana utaona sasa ikifika Dominika ya tatu, hata sasa hatutavaa urujani sana, tutabadilisha mavazi kidogo, itakuwa kama rose, ua ya rose. Napenda sana kuvaa ile vazi ya juu yetu nikifanya hiyo misa, kwa sababu sasa at least sasa tuko na hope kabisa, tunamuona. In fact ni siku chache tu, na ndio maana nikasema maajilio ni kutoka mwanzoni Dominika ya kwanza mpaka tarehe 16. Baada ya hapo tunakuwa na siku 9 za haraka kujitayarisha ujio wake Yesu Kristu, Krismasi. Kwa hivyo divided into two parts. Part ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili mpaka tarehe 16. Baada ya hapo tunaanza novena ya siku 9. Hii ambayo sasa tunangojea ujio wake Yesu Kristo. Ni mambo mangapi sasa tunastahili kujua hapa kuhusu wanakwaya? Tujue kama hatuna wimbo rasmi, basi tunaweza tumia nyimbo nilizozisema. Kesheni kila utujie, itengenezeni njia ya Bwana. Hizo ndizo nyimbo zinajulikana na zinginezo, kama yenye tulikuwa tumesema nainua katika wiki hii ya kwanza.
Wiki ya kwanza.
Yeah. Lakini tujue kwanza kabisa hamna utukufu. Lakini sasa tuambiwi eti sasa juu hamna utukufu, eti sasa tunaachilia padre anasema Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie. Hapana, tutengeneze tu kama ni misa amesea, Bwana utuhurumie, kwa sababu bado kuna ile active participation. Lakini wakati tukimaliza Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, padre anaimba ama anasema tuombe, hamna utukufu. Ikifika sasa ni wakati wa shangilio, tayarisha haleluya, haleluya, Na sadiki kwa sasa kulingana na liturujia yetu hapa nchini Kenya hamna wimbo. Kwa hivyo ni kusema tunasema. Kwa hivyo misa itaendelea kama kawaida mpaka mwisho.
Ni kusema kawaida.
Lakini ni lazima tujue kuna kitu kimoja ambacho ordo yetu inatuambia. Ni lazima tuzingatie ala zetu za mziki.
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
Yes.
Tunahitaji kuzitumia katika wakati wa majilio, kwa sababu tusomee ndio tuweze kujua, kwa sababu
Wacha nikusomee venye inasema hapa. Wacha nikusomee kwa sababu wanakwaya na hapa nikiwa shemasi parokia Mtakatifu Patrisi Thika, tulikosana sana na wanakwaya kwa sababu wanakwaya wanaweza kuchezea shere sana.
Kabisa.
Wanaangalia ni Father Peter Ken anakuja, ni strict. Sasa wanaficha hizo ala.
Katika kipindi cha Majilio, uchezaji wa vyombo vya mziki na mapambo kwenye altari vinafaa kuwa kwa kiasi ili kuonyesha uhalisia wa kipindi hiki. Si mie nimesema, ni misale yetu.
Kwa kiasi.
Kwa kiasi mno. In fact ni kama ile tu kama venye umecheza hapo. Una pitch tu. Unaona? Lakini kama zitatumika zisikue kwa sauti.
Zikuwe chini kabisa.
Kabisa. Kwa sababu si ni wakati sana wa kushangilia, bado hatujafikia siku ile ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo ala za mziki, na si ala peke yake, mpaka mapambo, maua. Hatustahili kuweka ti maua ni kana kwamba ni rais anaja. Hapana. Kwa sasa ni kiasi tu. Kwa hivyo ala zake hivyo, si mambo ya kuweka spika kubwa, hamna. Wakati huu utafika tu kutoka tarehe 24 usiku.
Hiyo midundo ipunguzwe kabisa.
Sasa hiyo tuache mtu wa goma. Unajua kuna ile prr, pa, pa, pa. Hapana. Kuna watu wa goma ambao unashindwa ni kana kwamba wanataka kuvuja drama ama ni nini. Kwa hivyo sasa si wakati wa kujionyesha ama sasa ule sima ule pale kugoga drum mpaka tunashtuka. Hamna. Ni kiasi tu. Na nimerudia tena kiasi, kwa sababu hii imekuwa shida yetu mapadre na wanakwaya.
Na vigelegele.
Hiyo tutacheza wakati mtoto bado hajazaliwa Gabu.
Asante, asante, asante.
Sasa mtoto bado zaliwa, unapiga vigelegele za wapi?
Nimesema hivyo kwa sababu najua kuna wakwaya lazima.
Not unless ni tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa December. Of course ni wakati huo wa Majilio. Hiyo tumeruhusiwa kwa sababu ni sikukuu, Immaculate Conception. Hiyo ni sikukuu. Hata wakati utaona hata mavazi yatabadilika, padre atavaa white na vile vile tunaimba utukufu ile siku. Lakini hii siku zingine tafadhali wachana vigelegele, jitayarishe na ukunywe maji ya dimu, ugojee tarehe 24. Kutoka hapo hata ukitaka kupiga duru piga. Lakini wakati huu ni kiasi tu. Kiasi.
Asante sana padri. Nitaendelea tu kurudi tena pale kwa sababu najua kuna mambo mengi tunafaa kuangalia. Sijui kama tunaweza enda hatua kwa hatua tukianza wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho ndio wajue tutavuka wapi, ni wimbo gani tutaimba, wimbo gani hatutaimba, ili waweze kujua, kwa sababu ukiangazia kuna misa tofauti ambazo ziko na hiyo mood ya kushangilia.
Yeah. Yeah.
Sijui misa ni zipi ambazo tunafaa kuchagua wakati huu ama tunachagua misa yoyote.
Hamna eti misa fulani hapa. Hata ukitaka kuimba Taita, Amesea. Juzi nimetunga misa ya dekania ya kwetu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, because dekania yetu inaitwa hivyo. Kama ni hiyo misa yangu nataka imba tu John Paul II, sing.
Taimba tu.
But chenye tu tunastahili kuangalia, na hapa walimu wa kwaya muangalie vizuri sana, ni kitu kinaitwa mood.
The mood
Yeah, wewe ni mwalimu pia unajua vizuri sana. Wakati kuna nyimbo huwezi sema nimevipiga vita nini, hapana. You see, inaleta mood ya mazishi.
ya mazishi.
Bwana harusi na bibi harusi, unaonyesha uso wa furaha. Sasa ni mood tu, lakini utaona tu anakwaya tu mtu eti kwa sababu unasikia eti hamna utukufu, ataleta sasa wimbo kama mwanakondoo, ni kama set piece. Mwana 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 ko ko ko. Hapana, hatustahili eti kwa sababu eti unaona ni kana kwamba eti father anataka tu eti na misa fupi. Hamna misa fupi ama refu. Lakini chagua tu misa unayoitaka. Na mimi huwa nasema hivi, kama tumechagua misa ya Mesea, tuanze nayo mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Hii mambo ya kupea Mungu mchanganyiko.
Mchanganyiko
Hata we ukila githeri ule vitu mingi tumbo yako sasa bona nyie wakati wa misa mnaleta hii misa ile misa ile misa ile misa, mchanganyiko hamna.
italeta shida.
Kama ni moja ni moja, na ili sasa ufuatilie utajua hii misa hatujaifahamu yote. Kuna sehemu fulani hapo kama sasa ni mtakatifu mtakatifu, utagundua labda wanakwaya wako watakufanya, lakini wakati unaleta zile best, hamna wakati mtajua misa zote.
Au tamaliza misa.
Kwa hivyo kwa sasa hamna eti misa fulani ambayo eti tumechagua, eti tuseme eti ni misa Taita, misa Kariobangi. Hapana, ni misa yoyote ambayo unataka, provided hamna utukufu.
Utukufu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea kupata mengi kutoka kwa padri wetu siku ya leo. Ni kwamba ni wakati wa majilio na ni wakati wa kujiangalia. Tuangazie mambo ya kujiangalia ujio wake Kristu, tukiangazia sisi wenyewe na pia tuende kitubio, kwa sababu pia kumkaribisha Mwokozi lazima tuende kwa kitubio. Na wanakwaya wengi hawapendi sana kwenda pale, wanajua sisi tuko pale mbele tumeitwa, lakini hawaendi sana kwa kitubio.
Hiyo ni lazima.
Na pia ningependa useme kitu kuhusu hayo mambo ya kitubio kwa wanakwaya kabla hatujamaliza.
Yeah. Nitasema kwa kimombo niseme nobody is exempted kwa sakramenti ya kitubio. Hata mie padre ni lazima niende kitubio. Hata mimi ni mtu. Sasa nikisema hivyo watu wanasema mpaka wewe. Mpaka mimi ni lazima niende nini?
Kitubio
Kitubio. Na ndio maana unasikia hata wakati tunaanza misa tunasema namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwa maneno, kwa vitendo, wajibu.
Hayo mambo manne ni mambo ya muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hivyo hakuna mtu exempted. Kama father anaenda kitubio na wewe mwanakwaya ndio wa kwanza kujua father hana socks, kusegenya sijui nini hapo father. Ni lazima tujue vizuri sana. Hata nyie kwanza ndiye mnastahili kitubio sana kutuliko.
Kwa hivyo hii njia ya kufungua gate watu waende wakapokea, hakuna pita, hapana.
Na ndio maana hata nilikuwa nimesema siku nyingine tutabadilisha hizi nyimbo. Watu wamezoea kusema twendeni kwa karamu, na anafanya hivi eti mtu apite.
Yeah.
Unastahili kusema naenda kwa karamu ya Bwana, nimeitwa. Wacha kudanganya Mungu eti twendeni. Twendeni ni plural, lakini huendi. Kwa hivyo kitubio hamna exemption hata wanakwaya.
Asante sana baba. Nashukuru sana padri, tunaendelea vizuri. Mpenzi mtazamaji, umeweza kuelezewa hayo yote, na kama wewe ni mwanakwaya, tafadhali naomba uweze kupata hayo yote kabisa kulingana na vile padri anasema, haswa katika kipindi hiki cha Majilio. Na sasa ningependa tuweze kucheza wimbo mmoja pia wakati tunaenda mapumziko kidogo, kisha tutarejea tuweze kumalizia kipindi chetu na mambo mengi ambayo bado padri hajaweza kutupatia. Kwa sasa tupate wimbo ambao unaitwa Itengenezeni Njia ya Bwana, ambayo umetayarishwa naye Osonga. Karibu.